KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibu ndugu mtazamaji wa Kasaco Media, ni kwamba katika muda na wakati huu bwana, tuko kwenye kipindi cha Sport Zone. Kipindi hichi bwana ni kipindi ambacho kinakupa taarifa mbalimbali za michezo, matukio pamoja na uchambuzi. Na hapa naitwa Ruben na sipo peke yangu, nipo na miamba miwili hapa. Aisi, habari ya saizi?
Habari ni njema kabisa.
Habari nzuri.
Hebu kila mmoja ajitambulishe kwanza.
Bwana, mimi siendi mbali, mimi ni Venasi Mzaliwa.
Yeah.
Mimi ni Monas.
Tuko na bwana Monas hapa. Kwa hiyo bwana, usitoke. Kaa tu karibu na TV yako au simu yako hapa bwana uweze kuona Kasaco Media kila ambacho tumekuandalia. Kumbuka kwamba kipindi hichi bwana kinapewa nguvu na Kasako Store ikiwa pale Kigoma. Nyuma ya kamera bwana yupo Robert ambaye atakupa namba hapo kwenye screen, utaicheki ili kwamba kuangalia jinsi gani utapata vinywaji.
John Robert Badawe atakuwekea namba hapo ili enjoy na maisha yako.
Eh?
Bana, pale Kigoma tunauza jumla na rejareja, ni wewe na maisha yako kuenjoy tu ili mambo yakae sawa kwa upande wako. Hivyo yani.
So bwana, kwenye michezo siku ya leo bwana, tutazungumzia katika kambi yetu ya wakimbizi hapa Nyarugusu bwana, tunazungumzia maendeleo na msimamo wa ligi ya watoto wadogo Championship. Pamoja na hiyo bwana, kutakuwepo kwenye kimataifa tunazungumzia kutamatika kwa ligi kuu bara ya hapa kwetu Tanzania. Pia bwana, kwenye kimataifa tutazungumzia kombe la dunia la vilabu. Najua hapa bwana Monas ndo atamwaga madini hapa.
Yeah.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Huo ndo muda umwagaji madini.
Yes, ni kwamba kwenye ligi yetu bwana ya watoto wadogo Championship, najua kwamba tunaingia kwenye mechi za mwisho ambazo mechi hizo bwana ndo zinatupa nafasi ya kujua nani mshindi, nani atafuzu kwenye kuingia kwenye hatua ya 16 bora na nani atabaki. Tayari bwana, kundi A ambayo ni kundi A kwa lugha yetu ile, kundi la kifo, ambapo kuna miamba ilipambana pale Bilombe, AB1, AB3 pamoja na CD.
Kundi la kifo hilo.
Ni kwamba kwenye kundi hili bwana kuna timu mbili tayari ambazo zimeshakata tiketi ambayo ni Bilombe pamoja na AB1 Simba.
Alafu Sedei bana na jirani yake pale Abitro Abe amepewa barua ya asante kwa kushiriki, tukutane kwa ligi zingine zijazo.
Wameenda. Na ni kwamba hao wenyewe wameenda. Kundi B bwana miamba ambao wameshakata tiketi ni Gispor. Odari ndo wamefuzu pale, lakini
Lakini watoto wa Baba Juma bana kule Chipukizi na Simba wa Kambi wameondoshwa kabisa. Sio Simba wa Kambi wala sio Simba Dar es Salaam, wote wametupwa nje.
Masimba wote wameenda.
Wote wamekwenda nje.
Ulikuwa ni mwaka mbaya wa Simba.
Huu ulikuwa ni mwaka mbaya sana wa Simba ya.
Kwenye kundi C bwana palikuwepo Onze Rapide, Fundisho, Jirafe pamoja na Fizira.
Hao ndo bado leo wanatamatisha kundi lao.
Bado wanamenyana leo. Lakini kwamba kwenye kundi hili bwana Onze Rapide bado ana pointi 4 na Fundisho ana pointi 3, Jirafe 3, Fizira bwana wana 1.
4, fundisho zake 3, lakini Fizira pointi 1. Ila leo bana wanakuambia afe mtu lazima wapite.
Hebu tuangalie mechi ambazo zinachezwa leo kwenye uwanja wa zone ya 14 pale kuna Jirafe pamoja na Fundisho. Tukiangalia kwamba timu hizi mbili ndo timu ambazo wana mmoja ana pointi 3, mwingine ana 4. Kwa hiyo tunaangalia mechi hii bwana, itakuwa ni mechi ambayo itapigwa zone ya 14 na kuna Fizira ambaye atapiga na Onze Rapide kwenye uwanja wetu kule wa Elo ya 3 ambako ni Baba Juma Stadium. Hebu tuangalie hapa bwana Venasi. Jirafe mechi ya kwanza alipiga na Fizira akamnyuka 2-1, ambao tulisema kwamba mechi ile ni kwamba Fizira ni sikio ambalo alisikii dawa.
Sikio la kufa alisikii dawa ya.
Alisikii dawa. Hebu unaonaje Fizira hapa atakwenda kuibuka na ushindi dhidi ya Onze Rapide?
Mechi ya leo kwanza ya
Mimi niseme kwamba ukicheki Onze Rapide gisi ilivyo na ukikwenda kumuona Fizira ni kama vile wanalingana.
Fizira.
Lakini timu ambayo inaweza ukicheki kwenye orodha kwa karatasi unaweza ukaangalia kwamba Onze Rapide ni wazuri kulinganiza na Fizira.
okay.
So hebu tuangalie shida ni ipi Monas mpaka Fizira, kwa maana Fizira iliyopita ile tuliona kweli licha kwamba walianguka, lakini walikuwa na wachezaji wazuri, licha kwamba walianguka kwa sababu walipambana na timu kubwa kubwa, lakini saizi walikuwa kwenye kundi ambalo liko nafuu, lakini hatumuoni. Shida imetokana na nini?
Kutokudhibiti kikosi kilichopita.
Yes,
Hicho ndio kimemponza.
ina maana
Hajadhibiti kikosi kilichopita. Kile kikosi badala ya kuongeza walio bora, aliotoa walio bora na akaingiza vibonde.
so
Hiyo ni tatizo ya kwanza ambayo imemuumiza kwa kiasi kikubwa mno. Kwa sababu unakumbuka alitoa beki mzuri ambaye ameenda Bilombe.
yes,
Kuna wachezaji takriban wengine watatu wanne wametoka kwenye timu yake ambao walikuwa bora kwenye ligi ile. Amini pia kuna mchezaji ambaye alikuwa ni rutishio ambaye alikuwa nahodha, alipiga goli nzuri kwenye mechi yao ya kwanza Aglobatic kwenye yao na sijui nafundishwa hapa Eletra.
Yule mchezaji mazoezini alipata majeraha, alivunjika mkono.
Yes.
Mpaka sasa yuko nje, hatocheza ligi nzima hii. Inawezekana ligi ya pili anaweza akawa nje again. Kwa hiyo kutokuzuia wachezaji wazuri ambao walikuwa nao ligi iliyopita kiliwakosti pakubwa mno kuingia kwenye ligi hii nyingine mpya. Lakini nijaribisha kutembelea kwenye mazoezi yao, naamini siku ya leo wanaweza kufanya kitu cha tofauti, lakini kundi hiyo naiona kidogo kama giza. Kuna uwezekano mkubwa kundi hii wa kwanza akawa na 4, wa pili akawa na 4 na watatu akawa na 4.
Yaani unaona sare hapa.
No, naona Fizi anaweza akashinda mechi ya leo akawa na 4.
Yes.
Lakini hawa wawili wanaweza katoa sare hawa. Huyu wa moja na huyu wa tatu na huyu wengine wa watatu wanaweza katoa sare ikawa 4-4.
Anaweza katoa sare.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sio kundi nzima ikawa na 4-4 kuanzia wa kwanza hadi wa mwisho.
Kwa hiyo wanaangaliana bao za kuingiza.
Kwa hiyo wanaangalia bao za kuingiza. Kwa hiyo kuna naiona hivyo siku ya leo. Na hisi inaweza ikawa sare Sevu Stadium, lakini Baba Juma Stadium kukawa mmoja katoka mshindi. Yeah.
Hebu tuangalie timu ya Debonye ambayo ni Giraffe anaipiga na Fundisho pale zone ya 14 kule ambayo ni Sevu Stadium. Hebu bwana Venasi, unaionaje Fundisho?
Mimi kwa upande wangu naona kwamba Fundisho nao ni wazuri, Fundisho ni wazuri, lakini pia Giraffe ni wazuri. Lakini utakumbuka tu kwamba mara nyingi Giraffe mechi za mwisho mwisho kama hizi ndio waga wanalia. Na ndio kwa maana unakuta wachambuzi wa soka, aidha wale ambao wanakwenda kuzuria mambo ya soka, wakichunguza Giraffe kiundani, wanaweza wakasema kwamba kuna uwezekano wa Giraffe kubaki mguu ndani ama mguu nje.
Yes. Ngumje.
Ngumje.
Kwa sababu gani? Mechi za mwisho ndio Giraffe mara nyingi huwa analiza mashabiki wake, zile mechi za kusema kwamba hapa sasa inabaki ni kazi ya mwisho, ni kusukuma tu na tuende hatua ya mtoano.
Yeah.
Sasa unakuta wao wanakwenda kuchezea nafasi na kuweza kupoteza mechi hii. Ndio kwa maana nasema kwamba siwezi nikawapa 100%, bali naweza nikawapa 50 kwa 50.
Hebu utabiri wako kwa haraka haraka.
Mimi utabiri wangu hapa naona kwamba naenda kuipatia Fundisho.
Fundisho. Hebu Monase,
Mimi utabiri wangu nimesema hii kundi yote itakuwa na 4-4 kuanzia mwanzo hadi mwisho.
na maana kuna sare hapo na Fundisho ana.
Kuna Sevu Stadium sare 0-0 za 1-1, lakini uwanja wa Baba Juma Stadium kuna mtu atampiga mwenzie ambaye ana 1. Ndio watakuwa wana 4-4 wote.
Hebu tuende kundi D bwana, wataipiga kesho.
Okay.
Ni miamba ya SD, Muungano Saba, Manakali na Sun City. Hao wanaipiga kesho. Kumbuka kwamba Manakali ana alama 4, SD naye pia ana alama 4. Huku Muungano Saba na alama 3, Sun City akiburuza mkia bila alama. Hebu tuangalie SD anaipiga na Muungano Saba kwenye uwanja wa L ya 3. Hebu tumuone Muungano Saba kwa sababu kwamba alianza kwa kishindo mechi yake ya kwanza, kitu ambacho tulikuwa watu hawakitegemei sana. Na kumbuka kwamba yeye aliwahi kumkwamisha Bilombe akapiga 2-2 na Bilombe. Mpaka sasa hivi Muungano Saba anaendelea kung'aa.
Hiyo ni kweli.
Hebu tumwangalie hapa yeye na SD Sport.
Mimi niseme tu kwamba unajua siku zote mkubwa ni mkubwa, na SD ni wazuri zaidi ukilinganisha na Muungano Saba.
Yes.
Lakini pia utakumbuka tu ya kwamba hizi timu ndogo ndogo zinakuwa na shida, zinakuja kuweka nguvu usiku umekwisha kucha.
Yes.
Na ndio kwa maana unakuta timu nyingi inakwenda kuwagharimu. Muungano Saba alivyokuja alikuja na kasi akapata pointi zake tatu zikamfaa. Lakini sasa vile vile ukiangalia SD na wao kwa sababu ni timu kubwa, Muungano Saba anaweza akaja kula akasema bwana mimi hapa lazima nimshike mtu, lakini mwisho wa siku akapwaya kwa sababu SD ni wakubwa, akaenda kupiga hata bao moja hizo akakwenda kutoa sare, akakwenda kumsaidia na mechi ikawa imemalizika kwa ushindi dhidi ya timu ya SD. Ina maana kwamba naamini kwamba SD kwenye kundi hili lazima aibuke aingie kunako hatua ya 16 bora.
Hebu Monase, najua kwamba Manakali bwana ni timu ambayo tumeizoea, kina Ituzo yuko pale ambao ni wachezaji wazuri na wanakwenda kuimwaga cheche na Sun City. Vipi mechi hii unaionaje kwa taswira ya haraka haraka?
Hiyo mechi sio ya kupeleka mbali. Maana Kale anaibuka bingwa. Imagine maana Kale ana pointi 4.
Yes.
Maana Kale akipigwa mechi hiyo anabaki na pointi 4. Kuna uwezekano mkubwa wa watu wawili SD Sport na Muungano Saba wakatoa sare. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Muungano Saba na SD wakapita, yeye akabaki.
Katoa sare.
Kwa hiyo lazima akamie mechi hiyo na acheze kama mkubwa. And then tukikuja upande wa pili tucheki mechi ya Muungano Saba na SD. SD yuko nyumbani. SD na kutoka SD na kuingia uwanjani L3 ni dakika sijui kama 5 hivi.
Ni majirani.
Umeona anafika pale. Sasa anatakiwa aforce anavyojua yeye aulete ushindi nyumbani. Pia mashabiki watakuwa ni wengi sana.
La, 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 la. Lakini bwana naona hapa kwenye SD majirani zake pale ya Betro ambaye Maasimu amesema kwamba na wao wanatakiwa wachangie huzuni.
Na hiyo inatokea sana, hiyo inatokea sana ulimwenguni kote, sio hapo tu, inabidi
Wachangie huzuni kwa sababu Abetro kaanguka.
Yeah.
Wakageuka kama diwani akianguka, jeshi na anafanya nguvu mwenzake nao wafuate kule.
Jasha anafanya aanguke, ndo kimekuja hapo.
Hiyo inawezekana. Ni kwamba hii mechi ni kama ya mtego kwa watu wa SD Sport. Wasipoamka mapema na kujiandaa vilivyo katika mechi nzima, wanaweza wakalia pakubwa mno. Kwa sababu wakatae wakubali, Abetro Abeye watakuwa nyuma ya nani? Ya Muungano Saba.
Ya Muungano 7.
Hicho ni uhalali kabisa ambao sio wa kubisha, na tuongee kwanza ukweli. Umeelewa? Kwa hiyo hii mechi asipoamka kwamba hii mechi iwe finali yake yeye, na ajitume kwa uwezo wote ule, asidharau kikosi anachocheza nacho na asidharau timu anayocheza nayo kihistoria. Inabidi akamie mechi na acheze katika sheria 17 za soka, anaweza akapata ushindi ulio halali. Lakini bila hivyo anaweza akalia pakubwa mno.
So bwana, nilivyoona mechi hii bwana ilivyokuja baada ya Abekroabe kuachia ngazi pale, kudondoka, kushindwa kuingia kwenye hatua ya makundi, nimeona kwamba wa SD bwana ameingia kwenye kibarua kikali sana.
Yes, kibao kali sana.
So ni kwamba kama alivyosema Monas kwamba wajitahidi wacheze mpira, wasichezee jina kwamba kwa sababu sisi ndo SD tunacheza na Muungano 7.
Yeah. Na
Kumbuka kwamba Muungano 7 tulionayo kwa sasa sio kama ile ya zamani, kwa sababu ligi mbili hizi bwana, Muungano 7 anachokifanya ni cha kuonesha kwamba timu imebadilika,
Hiyo ni kweli. Yaani na wao wamekwenda kusajili.
mimi ni kwamba huyu hapa nyumbani tukitoa ma best loser, hizi ya best loser vikiwa vinatolewa kila mwaka, kuna uhalisia mkubwa huyu Abetro Abe kwa anabakia makundi.
wamekwenda kusajili vizuri. Yes, kwa sababu
Kwani anazopitaga vingi sana humu ni best loser. Hivyo ili tuangalie ukweli kabisa. Abetro Abe ana rekodi ya kuwa na ma striker wazuri ambao ni tishio Nyarugusu.
ndo tishio
Yeye ana beki na goalkeeper.
na golikipa
Kwa hiyo yeye Abetro Abe uhalisia kupata pointi moja kila mechi anakuwaga yuko nao, lakini kupata pointi 3 kila mechi wao uhalisia upo kwa Abetro Abe.
anayo
Na ndio kitu ambacho kinamkosi nyingi. Alichukua kombe ya sijui ilikuwa Kasa Cup, sijui ilikuwa ndio hii ambayo anacheza hapa Championship.
kasa.
Alitoka best loser na pointi 2. Best loser na pointi 2, akatoka kuanzia mechi ya mtoano ya kwanza hadi ya mwisho final.
Yes.
Ni penalty tu. Yeye anazuia tu, ana gadi na kusubiria umalize vya kwako kwa gadi, penalty apige apite. Kwa hiyo tukitoa best loser huyo ni jamaa anaweza kaanza kufa sana kila ligi.
Kwa hiyo tu ni kitu cha kushauri makocha wa AB3 ili kwamba waweze kutafuta wafungaji wazuri, kwa sababu kwamba ni timu ambayo ni timu nzuri na imechipuka vizuri na ina nguvu, lakini haina wafungaji.
Watafuta wafungaji wazuri hapa. Yeah.
Kwa hiyo wajitahidi sana watafute wachezaji wa mbele sana.
Yeah.
Mbosso, hebu tuangalie kwenye matukio ya ambayo yanatokea kambini ya Nyarugusu kuhusiana na mechi zetu hizi hapa. Kuna tukio la kwanza bwana,
Vipi kundi la Buffalo limeshatamatika?
kundi la Bifalo bado.
Yeah.
So tunaingia kwenye matukio ambayo yametokea uwanjani, kwa sababu unajua hapa napo watu bwana, lazima matukio yawepo, na hususan sana bwana ni matukio haya yanatokea, lakini kuna shida. Hebu tuangalie shida linatokea wapi. Hebu tukio la kwanza bwana ni la refari kunyimwa maji uwanjani na timu ya Mana Kali bwana, walikuwa wanaipiga pale na Muungano 7, walimnyima refari Valente maji ya kunywa. Na baada ya kunyima maji bwana, refari Valente bwana akucheza, ilibidi waanze kupurukushana kwa mkono, waonyeshe nguvu pale. Walianza kupigana pale na waliomuima maji. Ili kitu bwana kisoka linakaaje, ndugu Venance?
Mimi niseme kwamba inabidi kwanza mashabiki wa Mana Kali hususan na wachezaji na viongozi wapewe semina, kwa sababu mpira ni fair play, na endapo tu na maji ya kunywa hauna budi ya kumuima mwamuzi aiza mchezaji mwenzako, maana ni kama vile unakwenda kumsaidia, inaonekana ni fair play.
Yes.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba kama Mana Kali wamefanya kitendo kama hichi, hawajakifanya kitendo kizuri, ni kitendo cha kwenda kukwaza watu, maana mwamuzi yuko mle uwanjani, yuko pande zote, hana ngambo yako, hana ngambo ya wenzako. Kwa hiyo ni vyema tu waelewe kwamba mpira ni fair play na upanaji wa maji na wao ni fair play, kama vile kwenda kumsaidia mwamuzi, sio vizuri zaidi.
Hebu tuangalie alichofanya Valente kuweza kuanza kunyosha mkono dhidi ya mtu aliyemnyima maji ni kinakaaje kisoka?
Kikao cha mwisho cha shirikisho pale Youth Center cha kuingia kwenye ligi hii, na kumbuka mkuu wa shirikisho ambaye Maele Kinwa alizungumza kwa kwamba endapo uwanjani kumeonekana kuna mtu ameumia na yuko hatarini, alafu kuna namna fulani madokta wa upande wa pili ambapo kuna mchezaji wao ameumia, hawana ujuzi mkubwa katika swala kama na hilo, inabidi hawa madokta wa timu pinzani hawa wawahi haraka haraka kumwangalia hali ya mchezaji, ushirikiano uwanjani.
Ina maana pawepo na ushirikiano uwanjani.
Na hisi hiyo kauli alitoa Maele Kinwa. Amini swala la kuimana maji uwanjani jamani.
Imekuwa ni tukio.
Maji, swala la maji ni swala tunapeana maji pande zote mbili. Haijalishi mchezaji wako anaomba maji upande upi, aiza refa, aiza nani. Umeona? Lakini nina uhakika mkubwa Valentine hawezi akatoa ngumi, aiza hawezi akapigana uwanjani kisa maji.
Kuna namna fulani maneno ya Kashifa alitoka pale, alafu naye kama binadamu na ana mchezo ndani akawa amepaniki, ndo wakaanza kupurukushani kama na zile wa kikao nao. Lakini timu ya Manakali ingekula fine, sio semina, fine, kwa sababu wameshindwa kufanya fair play sehemu ambayo inahitajika fair play. Umunyime mwamuzi maji, akisema kasirika kupe yellow red card na wewe uanze kusema yeye mbona amenionea. No, ule ni uhalisia. Akikuomba maji, hata mwamuzi akiumia ndani ya uwanja, wanataka kumwona ni hizi timu mbili, yeye mle mwamuzi hana daktari mle. Kwa akiumia leo aiza kesho ule uwanjani, inabidi timu hizi mbili ndo zinyanyuke ziende kumtibu mwamuzi. Nakumbuka kwenye mechi ya sijui Leicester City pale nchini Uingereza, mwamuzi aliumia.
Hiyo ni kweli, nakumbuka mechi hiyo, nakumbuka
Aliumia na mchezaji akapuliza kipenga kustopisha ule mchezo. Ilifanyika kiungwana. Aliyepuliza kipenga alikuwa ni mchezaji, ili kuangalia mwamuzi yuko sawa pale chini. Hakuna mtu ambaye angestopisha ule mpira bila mwamuzi, na yeye ndo ameumia, na bila sasa nini kipenga kipulizwe na mtu mwingine ambaye sio mwamuzi, ili madaktari waingie atibiwe, na alitibiwa na madaktari wa timu, sio madaktari wa FIFA. Kwao tunaona kuna namna fulani kuna ulimbukeni mwingi kwenye ligi yetu, na timu zetu hizi zimeingiwa na watu wengi ambao si wapenzi, ni wapenzi wa soka lakini hawaijui soka. Hiyo ndio inatatiza timu yetu hapa Kambi Nyarugusu.
So bwana, katika tukio hili bwana, ni tukio ambalo limeenda visivyo, ambalo ndani yake mlikuwa hamna fair play na mchezo ni fair play.
Yeah.
Pande zote mbili bwana zilifanya makosa kwenye maana maji bwana, tunajua kwamba maji ni uhai, na ukimnyima mwenzako maji lazima ni kama vile hutaki aishi.
Ni waya.
Na maamuzi na yeye pia aliyoyafanya bwana sio ya fair play, kwa hiyo na yeye pia ana makosa yake. Kwa hiyo angetakiwa naye aonyeshe fair play, kwa sababu yeye ndo alikuwa mwalimu mkuu, kiongozi mkuu wa fair play, angepashwa aioneshe pale. Yeye ni mwalimu mahali popote pale. So bwana, kuna tukio lingine ambalo kuna barua la lalamiko ambalo Regideso waliandikia timu ya Buffalo baada ya kumchezesha golikipa ambaye anasadikia kwamba alionekana kuwa na kitambulisho fake. Na hili niliongea na mwenyekiti wa Nizamu akaniambia swala hili bado analifanyia kazi. Hilo hatuna mjadala kwa sababu kwamba ni tukio limepita, lakini tumeambiwa kwamba bado analifanyia nini kazi.
kazi.
Waache uzembe bana, waache ujinga. Ah. Wewe shida hizo una nguvu, unataka upewe pointi 3 upite hapo.
Kuna
Uende wapi?
hilo bwana lipo,
Unapigwa na Buffalo, ndo timu ya kwanza, ndo imeshiriki ligi mara ya kwanza, ndo inakupiga goli zisizopungua 3. Sasa upewe pointi 3 uende wapi?
acheze
Ah no.
Ndio asilia, lakini
haki, haki, haki lazima ipo,
Ah no.
utakumbuka haki ni haki.
haki ni haki.
Lakini pia bado hawajachukua nani, maamuzi hajachukua.
Hawajachukua maamuzi, lakini hiyo ndo lalamiko yao, haijajibiwa.
Yawezekana maamuzi akachukuliwa Buffalo akafuzu.
Kwa hiyo tunasubiri, kwa sababu ukisema kwamba mtu amefoji kitambulisho ni kosa la jinai kwanza, kufoji kitambulisho.
No.
Kwa hiyo imeonekana kwamba kwenye mechi ile bwana, golikipa wa Buffalo alifoji kitambulisho.
Lakini pamoja na hivyo namuunga mchambuzi mwenzangu mkono, maana utakumbuka ya kwamba wewe umekosa nguvu uwanjani.
Kwa lipi?
Goli 3.
Je, utakwenda kuzipata karatasi ili ufuzu uende wapi?
Bo soka bwana, soka ipo na sheria. Tuseme kwamba mtu akishafoji kitu kwanza anatakiwa aadhibiwe kisheria.
Hajaforge, maana
Kiongozi,
Amefoji.
hatujawa na uhakika,
ngoja.
Ndo barua
maana si bado uchunguzi unaendelea.
Nyarugusu kiongozi.
inasema kwamba alifoji kitambulisho. Ndo barua inasema ya lalamiko yao.
Kiongozi, maneno ya mkosaji huwa ni mengi sana baada ya kukosa. Lakini tujue kwamba hapa nyumbani usajili unafanyika muda wote. Kwao una uhakika Buffalo anaweza kashindwa kule kutoka kuja kufanya usajili kwa kiinua kweli?
So hiyo inawezekana kwa sababu kwamba barua ndo inasema. Kwa hiyo sisi tumesema kwamba wao wanalalamika, na baada ya wao
Haya, tusubiri
Haya.
kulalamika tunasubiri majibu
nizamu
Hakujawa shida, mfamaji huwa akosi kutapatapa.
kutoka shirikisho.
yeah.
Yes.
Ndio gisi Regideso alivyo, lakini ndio hivyo tena mambo ya soka.
So kuna lingine bwana, matukio yamezidi kuwa mengi.
Inabidi wajipange kwa ligi ijayo bana.
Kuna mechi ambazo zilipigwa jana, kuna mechi ya Liodika ambao walipiga jana pale.
Sisi ndo kambi.
Ni mechi ambayo imeleta mtarafuko mpaka mechi imeshindwa kuisha. Sijui Monasi kwenye mechi ile ulishuhudia, na licha hivyo lakini kwamba tumeambiwa kwamba walimpiga kibendera baada ya kukubali bao.
Ya, nilikuwa kwenye mic
Kibendera ambaye alikuwa L2 ambaye ni Onesphore, kwamba bao lile eti ilikuwa offside.
on Sport Line 2.
So hili shida imetokana na nini pale?
Ni kwamba siku ya jana haikuwa siku nzuri kambini.
Yes.
Haikuwa siku nzuri kambini kwani hakuna mechi iliyotamatika ya daraja la kwanza.
Yes.
Kwa hiyo siku ya jana ilikuwa siku mbovu kazini. Lakini mechi hiyo ya Liondika atakiwa ile fine kubwa sana na ndefu sana.
Sio sana, ni faini tu ya kawaida. Ukisema kubwa sana ina maana tunafuta timu
Na shida iliyopo hapa kambini ya Nyarugusu hakujawahi kufutiwa timu hata hiyo.
Hata siku moja.
hata moja,
Na ndio maana hakuna uoga wote ule wa kumgusa mwamuzi wala kushuka daraja.
wala kushuka daraja.
Kuna muda fulani tunatetelewa waamuzi, kuna muda fulani tunatetelewa na timu zingine. Jana bana Leon Dikari kula kichapo kilichotukuka ambacho si cha kulaumu mtu yeyote.
Kapigwa na Gisport.
Hata leo hii wachukue kamera za Kasako washuhudie vyema ile tukio. Hamna offside, hamna shida, hamna chochote kile, ni goli la uhalali la uhalali. Aliyepiga goli hilo alikuwa ni Mbuto namba 9 mgongoni. Goli nzuri kabisa, safi. Onesphore akiwa kwenye kitambaa ule jamaa kidogo na mkubaliji. Ni mechi nyingine nimeshuhudia akiwa kwenye kitambaa, kuna namna fulani huwa anajitahidi sana, ijapokuwa makosa ya kibinadamu hayakosi katika maisha yetu. Kwa Leon Dika wajipange kwa ligi ijayo. Ligi hii waache ujinga.
So kuna tukio lingine la mechi ya Chipukizi dhidi ya Udari, nayo pia ilileta fujo bwana Venasi Mzaliwa. Walisema kwamba mwamuzi naye pia alikubali goli ambalo beki wao kachezewa mazambi.
Hivi aliyefanya fujo ni Hodari au ni Chipukizi?
Chipukizi ndo walifanya kelele kumpiga referee ambaye anaitwa Gray.
Kumbuka kwamba kuna baadhi ya matimu kwa hizi mechi za mwishoni mwishoni wanataka kuichukua shirikisho kama vile bibi yao.
Yes.
Sasa utakumbuka kwamba hawa wanafanya vurugu leo, kulikoni ya kuchukua hatua ya moja kwa moja. Hivi tungeamka leo asubuhi, barua zingekuwa zimeshatolewa ili timu nyingine hapo mbeleni
Isirudie makosa.
wapate funzo, kwa sababu hivi tunaingia kwenye mechi ambazo zinataka kufanana kama hatua mtoano.
Yes.
Ukipoteza unaaga 16 bora ufuzu. Sasa unaona, mbona nimeshaaga, nitafanyaje? Ngoja niweke vurugu. Sasa endapo naweka vurugu, tukiamka asubuhi rungu linakufuata. Hawa wengine hapa watastuka, ikiwemo ile ambayo jamaa amesema kwamba unashushwa daraja, aidha unatozwa faini kubwa ambayo itakushinda.
Au unatozwa faini ya milioni au 500,000.
Maana wakikwambia milioni 2 utajua sema sitoipata mapema,
Itakugharimu.
Au faini ya miezi 6 bila kushiriki
ya miezi 6 bila kushiriki. Unakuta kwamba timu zinakwenda kuchukua nidhamu. Lakini tukisema kwamba maamuzi yapo mezani, wengine kesho watapigana, wengine wanapigana kesho. Sasa unakuta vibarua vinajaa mezani. Chukua sasa hayo maamuzi, mambo yanakwenda muda mrefu.
Unashinda kwa sababu ya kwanza hujaweza.
Kwa hiyo ningetaka kuomba tu shirikisho wawe wakali, waoneshe makali yao kwa adhabu kupitia matimu, ili marefari waweze kuingia kivulini.
kwa adhabu.
Kwa hiyo hilo tu ndio ningeweza kuomba shirikisho.
So bwana, matukio yapo mengi na kuna lingine bwana ambalo mwenyekiti wa marefari kambini Nyarugusu ambaye ni wa Inua Minji alifanya makosa kwenye mechi ya King pamoja na Feba, akawa amefungiwa miezi kadhaa, lakini jana bwana kaonekana uwanjani kupuliza kipenga, lakini kwa taarifa ambazo tulizonazo ni kwamba refari yule alifunguliwa, lakini alitolewa ile wazifa ya kuwa mwenyekiti wa marefari, na ambaye ameshikilia pale ni Valente, ameshikilia kwa muda. Ili tunasemaje, ili dakika moja tu.
Ngoja mimi nikicheki hapo haraka haraka niseme kwamba adhabu ile ilikuwa na mstahili mwamuzi, kwa sababu mechi ile ilitoka na vurugu, na mbangi tulize ile vurugu angekuwa refari.
Yes.
Kwanza vurugu kama zile, wewe refari hutaki kuongea kwa mdomo, tumikisha kipenga.
Kipenga.
Sasa yeye kipindi aliongea kwa mdomo huku akaanza kupigana mpaka wafikia mpaka kupigana ngumi, wengine kutoleana matusi machafu. Tukafikiri kwamba jamaa anaweza akatoa kadi nyekundu au kadi za njano, lakini ilikuja kuonekana kwamba na yeye sijui kama shetani gani amemwingilia, maana ni binadamu, ikawa imeshindikana.
Twende kwa hili bwana Monas, ni kwamba kuna timu ya King Sport, kuna wachezaji wao wawili katika tukio hili walifungiwa miezi kadhaa na kutozwa faini, na Waenwa naye pia alikuwa amefungiwa, lakini tumemuona uwanjani. Sasa tuangalie, je, wale wachezaji na Waenwa kafunguliwa, wachezaji hawajafunguliwa. Ili unaonaje shirikisho kwa hili?
Marefa wetu ni wadogo sana. Kuna namna fulani tutumie busara, ndo umetumia hapo. Busara ndo imetumika, inabidi mkubwa kidogo aheshimike namna hiyo, ijapokuwa sio sheria lakini ni busara. Kuna hiyo ya marefari, marefari wana mapungufu yao ambao ni makubwa pia, ambapo kuna namna fulani marefari wanaipima imani timu fulani ili wajue hii timu imeishia wapi na imani yao imeishia wapi. Umeona? Kwa ukiipima hii timu imani yake imeishia wapi kwa makosa yako wewe refari, lazima watakugusa. Umeona? Kuna mechi nyingi ambazo nimeshuhudia kama mechi ya kina Wafizi Ra. Washinda kumgusa tu refari kwa sababu ni timu ambayo ni tulivu sana.
Ni timu ndogo.
Ni ndogo sana. Lakini ile timu refa alipima imani ya timu imeishia wapi, lakini hajaguswa. Kwa hiyo umfungie refari afu leo umfungulie ni busara tu imetumika, kwa sababu hapa nyumbani waamuzi ni wachache sana, afu hawana ile payment ambayo inawatosheleza wao kufanya kazi kubwa. Ila ningeomba tu shirikisho yetu izidi kuwakumbusha kila siku. Amini tena kuna chance imejitokeza Kasaco Media, ni kwamba muda si mrefu marefari wetu hapa Kambi Nyarugusu na wapenzi wote wa soka Napewa tuition ndogo ili kuongeza uweledi na ujuzi mkubwa katika ufanisi mkubwa wa kazi. Na hiyo chance inaweza ikawafaa watu wote hapa Nyarugusu ili kuzijua vyema sheria 17 za soka, kuzijua vyema sheria za mipira wa mguu na sheria ndogo ndogo za ligi hapa zitawasaidia. Kwa hiyo inabidi wajiandae kwa tuition hiyo.
Sawa, ni kwamba hayo ndo tulikuwa nayo katika Sports Zone kwenye mchezo wetu wa kambi ya Nyarugusu. Lakini tuingie kimataifa bwana, ambako kuna kutamatika kwa ligi kuu bara hapa Tanzania ambayo ilikutanisha miamba miwili hapa Tanzania ya Simba na Yanga, ambayo Simba wamekwenda kulia kwa bao 2-0, ambapo Yanga wamekwenda kuibuka na ushindi. Na sio kwamba mechi hii bwana ilisubiriwa kwa hamu sana, afu na ikakatisha watu tamaa, lakini imechezwa. Hebu mbona situambie kwa hili ambalo umetuandalia nini kwa siku ya leo kuhusiana na mechi hii ya Simba na Yanga?
Nilishukuru sana shirikisho, japokuwa nasema kwamba shirikisho litumia akili ndogo kuwachukua marefari wa nje, lakini alitumia akili kubwa sana. Ambapo sijui kama ni wiki jana Ahmed Arajiga alipanda mtandaoni kusema kwamba mimi Ahmed Arajiga ndo nilikuwa nimepewa wadhifa wa kupuliza kipenga kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo. Lakini kibinafsi nimekataa, sitopuliza kipenga kwa mechi ya Kariakoo, au dabi ya Kariakoo. Ni kwa nini? Mechi ilikuwa ni mechi ambayo ina pressure kubwa sana. Young Africans alikuwa amemshinda Simba pointi hiyo.
Moja.
Mechi hii kiporo hii cha mwisho, mechi namba 186 ndio mechi ambao wao watajua nani kuwa bingwa, nani atakuwa bingwa. Sasa saa hizi tulikuwa tuko mdomoni kumwambia refa ndo alikosea, mwamuzi ndo amekosea wa Tanzania, lakini saa hizi waamuzi wametoka Cairo Misri wote. Yaani mechi staff ilikuwa inasemana na watu watano, wote wametoka Cairo Misri.
Kwa hiyo imeonekana Misri ndo kuna marefari bora barani Afrika.
Hapana. Yeah, ni ile pressure Tanzania isiangukie mtu mmoja. Kwa sababu saa hizi tungekuwa tuko upande wa referee ndo amekosea. Kuna watu wangemvaa referee hata kama referee hajakosea. Wangemvaa referee kwa sababu wanamjua, lakini saa hizi hawamjui. Saa hizi wameshapanda ndege hapo, anaenda zao Cairo Misri.
Wow.
Kwa hiyo nje ya kusema kwamba Yanga alikataa kucheza, alikataa kucheza kuilinda heshima yake yeye kama Yanga na kujiona ni timu kubwa ili mambo yakae sawa, lakini alivyorudi uwanjani Simba amekufa mbili tena. Itoshe kusema kwamba Yanga ameshindikana mbele ya Simba 5 mfululizo na kuchukua kombe 4 mfululizo.
Yes.
Yeah.
Hebu bwana Venus.
Lakini na mimi ngoja nichangie hapo kidogo.
Yes.
Mimi niseme kwamba ile kusema kwamba kuchukua waamuzi nje, kwa upande wangu mimi napingana naye, nasema kwamba sio sahihi. Kwa sababu gani?
Yes.
Kwanza hiyo inaonyesha kwanza mapungufu ya waamuzi.
Wa Tanzania
Inaonekana kwamba mnapuliza kipenga lakini hamwaminiki. Yawezekana mnakula rushwa, yawezekana mko chini ya kiwango.
mpo chini ya viwango.
Sasa inakuja kuonekana kulikoni mchezo uchezwe namna hii, tuchukue waamuzi kutoka nje. Sasa inaonekana kwamba wewe ambao umekaa benchi, mimi nimeanza mechi, na maana mimi ambao nimeanza ndio niko bora ukiangalia vizuri. Lakini pia niseme tu ya kwamba sio vibaya, sio vibaya, na goli zote za jana zimeingia ni kihalali, pamoja na kwamba waamuzi wametoka nje, lakini goli zote zilikuwa ziko sahihi kabisa, yani hazipingiki.
Yeah.
Na vikosi vilikuwa vizuri, pande zote mbili walijiamini vya kutosha, lakini matokeo yake ikakuja kuonekana lazima papatikane mshindi.
Lazima mshindi.
Hiyo ni kweli.
Naona pengo la Aziz Ki limezibika ghafla kabisa.
Hiyo ni kweli, nimeona yamezibika vizuri sana.
Ni kwamba bwana katika ligi hii bwana mfungaji bora bwana alitoka na bao 16.
Jean Charles Ahoua,
Jean Charles Ahoua ndo alipewa kitita kile cha mfungaji bora na
Akitokea timu gani?
Simba Sport Club.
Simba, na huku mfungaji nani golikipa bora ametoka Simba
Ni Kamara.
Kamara yule bwana amepata tunzo hiyo ya golikipa bora. Pia bwana magoli ya Simba ya Yanga bwana, goli la kwanza bwana lilipigwa na mzee wa kazi
Pacome Zouzoua kutoka Ivory Coast
dakika ya 66.
Jamaa anajitahidi. Pamoja na hivyo jamaa anasukuma ngozi vizuri.
alitoa assist pia la goli la pili.
Pia goli la pili bwana lilipigwa na Mzize kwenye dakika ya 86.
Assist tena ya Pacome
Goli mbaya kweli. Dakika hizo.
I see.
I say, inakuwa inaonyesha kwamba hapa kazi imeisha.
kuwakatisha tamaa.
So hebu tuangalie mechi ya jana bwana, ilikuwa mechi yenye kufurahisha kwa sababu kwamba Simba walikuja na mchezo wa kuzuia. So walikosa nguvu sana, lakini Yanga bwana walikuja na mchezo wa kufanya nini? Mashambulizi.
Wakutafuta mabao.
Na walivyoshambulia bwana dakika 45 zila wakupata mlango mwanangu. Lakini dakika hizi bwana za 66 hizi baada ya yale kocha wa Simba kutoa mabeki, kuna baadhi ya wachezaji aliwatoa, sabu yake ndio ilimponza sana.
Amini mechi ya jana Edi coach Fadlu Davids amefilisika kimfumo sehemu alipomwacha Kibu Denis nje.
Yes. Yaani pale bwana
Dabi ina uzoefu wake. Dabi ina wazoefu wake. Okay? Saa hizi ukisema kwamba umweke Stephane Aziz Ki kwenye dabi ya Simba na Yanga, lazima awe tishio kwa sababu ni mzoefu wa dabi na anaizoea vyema dabi. Lakini huyu Elie Mpanzu ni mchezaji mkubwa sana kimataifa, lakini hajawahi kucheza dabi ndo. Lakini kuna makongo wa dabi, kuna magwiji wa dabi.
Ambao wamezoea, wamebobea.
Hebu wamezoea. Hebu imagine Khalid Aucho alikuwa yuko nje takriban miezi miwili, yuko dabi ameonekana, ndo mzee huyu.
amezoea ile wazee wa kazi.
Wanaizoea dabi hawa wazee. Umeona? Kuna wachezaji wengine ambao walikuwa nje lakini kwenye dabi wameonekana. Kwa nini? Kwa sababu dabi ina wazoefu wake, hauwezi ukamwacha Kibu Denis nje. Kibu Denis ndo amefunga mabao yasiyopungua mawili kila dabi za hapa karibuni.
Yeye ndo ana magoli mengi ndani ya dabi.
Ya
Alipiga mbili.
5-1, moja ilikuwa ya Kibu Denis. Wamepigwa 2-1, moja ilikuwa ya Kibu Denis. Why mwache mchezaji nje?
Hata kuna nyingine ilipigwa 1-0 ilikuwa Kibu Denis.
Umeona? Why mwache huyu mchezaji nje? Kwa nini? Hicho ni kitu ambacho alikosea sana kumwacha jamaa nje. Mweke Mpanzu sawa, lakini Kibu Denis awepo pale kama tishio. I swear nakubali watu wa Simba wa Yanga walikuwa wanamuogopa Kibu Denis sana.
Ndiyo, kwa sababu baada ya Kibu Denis kuingia waliweza kushambuliana kwa zamu.
Umeona?
Licha kwamba walipiga shuti ambazo zinaenda nje, lakini baada ya Kibu Denis walipiga shuti mbili mwanangu za kimaana.
Umeona? Kwa wanamuogopa sana Kibu Denis kuliko Mpanzu.
Na mabeki walishindwa sana kupanda baada ya Kibu Denis kuingia.
Jamaa na uzito afu ana
Yeah.
Ana uzito afu na hiyo, lakini baada ya kocha wa Yanga tena kubadili mfumo mwanangu akawa amewalamba 2-0.
mbio mkali sana.
So hebu tuangalie kwenye kimataifa bwana Monas, kuna kombe la dunia la vilabu
Kombe la dunia bana, kule timu zote za Afrika zimerejea.
nyumbani kwenye 16 bora ile
Hazijafuzu hata moja kuanzia Mamelodi ya hazijafuzu. Ya kuna Wydad yeye ndo ametoka na 0 point kabisa. Lakini kuna Halali ametoka na pointi 2, kuna Mamelodi Sundowns ametoka na pointi 3. Huyo ndio kidogo alikuwa anaangalia labda kuna uwezekano ametoka na pointi 4, I mean. Kulikuwa anaangalia labda kuna uwezekano Mamelodi angefanya kitu, lakini mpaka sasa kuna aliyefanya kitu. Lakini ligi hiyo bana, ambaye ana rekodi kubwa sana ligi hiyo kwenye timu za Afrika ni timu moja tu ambayo ni Makunguni Weusi kutoka pale Lubumbashi, TP Mazembe.
TP Mazembe. Yes.
Hao ndo wana rekodi kubwa kwenye ligi hii, washawahi kucheza hadi finali na Inter Milan mwaka 2010.
Na Inter Milan. Samuel Eto'o akawa ametulamba pale bwana. Najua bao tatu zile.
2-1.
2-1.
2-1.
Yeah. Hiyo ndo rekodi kubwa ambayo iko Afrika, ni timu moja pekee ambayo ishawahi kucheza finali. Zingine timu zote hata kufuzu ni kazi kubwa.
Hebu tuangalie bwana Venasi Msa, kipi ambacho kimesababisha timu zetu zote za Afrika kushindwa kuingia 16 bora?
Mimi niseme tu kwamba bado tungali chini. Tungali chini ukilinganisha na wenzetu kisoka. Utakumbuka tu ya kwamba wenzetu hata katika malipo ya kisoko unakuta mchezaji analipwa mshahara mzuri, unakuta mchezaji analelewa katika mazingira mazuri, lakini sisi bara la Afrika utakuta inafikia kipindi hadi mishahara kuyapata mpaka wachezaji wanaingia kwenye mikopo mikubwa. Sasa ile unakuta inakwenda kutugharimu sisi wa Afrika.
Migomo.
Unakuta unaweza ukapewa mishahara pelekea wachezaji, unakuta ule ambaye amepewa mishahara anakula mishahara akitimka nayo.
Anakula mali binafsi.
Sasa mimi nafanya kazi, mshahara siupati, niko kwenye nyumba ya kupanga, mambo tu kadha wa kadha. Na ile ndio inakwenda kutuvunja moyo na kuweza kutunyima ile chance. Na kama tunasema TP Mazembe walionekana kuwa wazuri enzi zile, tulikuwa na Moise Katumbi.
Yes, na.
Jamaa akosi chochote. Alikuwa akiridhisha wachezaji kuanzia pesa za kula za bure, anakupa gari, nini, nyumba, anazawadia wachezaji kwa kuwapa motisha. Sasa ikaonekana kwamba TP Mazembe kupitia ule motisha ikakuja kuonekana inafanya kazi nzuri, maana wachezaji walikuwa hawana wasiwasi wala hafikiri nyumbani nitakula nini. Lakini kuna wengine anajiuliza nyumbani nitakula nini. Sasa hiyo inakwenda kutugharimu.
Hebu bwana Monas, kipi
Na kipindi kile Mazembe ilikuwa si ya kitoto, yaani ukipangwa na timu ya Mazembe unaogopa sana.
se kitoto unatetemeka
Yeah. Niseme tu kilicho tukosti Afrika, maandalizi yalikuwa ni madogo sana.
madogo
Amini usajili tumeanza kufanya kisa tunaenda ligi kubwa. Hatufanye usajili ambao unaweza ukafanya makubwa hapa hapa na ukafanya makubwa nje ya hapa. Umeelewa? Kwa sababu kipindi kile nakumbuka Mazembe ilikuwa na mastaa wengi, lakini mastaa wengi walikuwa ndani ya nchi.
na Trésor Mputu.
Mastaa wengi, golikipa alikuwa ni wa ndani, star ambaye alikuwa namba 18 mgongoni alikuwa ni wa ndani ya nchi. Kwa hiyo kilichotukosti sisi Afrika, maandalizi yalikuwa ni madogo sana kwa upande wetu na kuchezea nafasi. Kwa sababu imagine Al Ahly angekuwa angalau hata na 4 angepita, lakini alichezea nafasi kwenye mechi ya Inter Miami. Inter Miami alipata hadi penalty alishindwa.
Yes.
Umeona? Kuna mechi ya Mamelodi Sundowns na watu kutoka Ujerumani, Dortmund Borussia. Alichezea nafasi, alipigwa 4-3. Yeye ndo ameanza kuongoza.
Kwa kuna namna fulani sijui kutetemekea ligi, sijui ni ukubwa wa ligi uliwakosti. Kwa hiyo wangejitahidi wajipange upya, sijui inachukua miaka mingapi hii ligi ndio kurudi tena. Wajipange upya
Hebu tuangalie ni kipi ambacho tunaweza tukafanya Afrika ili kwamba na sisi tuchukue kombe hilo la kombe la vilabu. So tukafanya nini
na uwekezaji uwe mkubwa wa masuala ya kisoka.
kwenye timu zetu? Hebu Venance.
Mimi naona kwamba tujifunze, tujaribu kuandaa maandalizi mazuri, tusajili wachezaji kama kawaida kwa muda ambao unatakiwa, na tujaribu kuzalisha nyumbani sana kisoka. Tusitegemee nje asilimia kubwa, tuzalishe nyumbani ili kuhakikisha kwamba tunafika mbali. TP Mazembe alizalisha nyumbani sana enzi zile mpaka ilikwenda kumlipa, mpaka sasa hivi wengine wamekwenda kutundika viato, wana maisha mazuri nini, kwa sababu waliwekeza nyumbani sana.
Kilimlipa sana
Maana mchezaji wa nyumbani huwa anatumika vizuri sana ukilinganisha na mchezaji wa nje katika timu.
So bwana, kwenye matukio hapa kuna mchezaji ambaye katozwa faini baada ya kupiga penalty ambayo hastahili kuipiga bwana.
ya.
Umeona?
Mchezaji aliyetoka safari ni Trezeguet, gwiji kabisa wa Al Ahly, alicheza Aston Villa lakini saizi yuko Al Ahly. Kwenye mechi ya Inter Miami na Al Ahly walipata penalty dakika sijui 45 zile. Pata penalty, lakini Wessam Ali ndo mpigaji wa penalty kwenye timu ya Al Ahly. Ndo ameteuliwa kupiga penalty na mipira ya kutenga kama free kick. Lakini kwenye pena ile ilistua watu sana kuona Trezeguet amechukua yeye kama yeye na kwenda kujipanga na kumwacha Wessam Ali nyuma yake. Wessam Ali hakuongea kwa sababu Trezeguet ni kongwe, ni mchezaji mkubwa, amefanya makubwa katika Afrika na nje ya Afrika.
Yes.
Akaona no, siwezi nikanyang'anyana mpira na Trezeguet, mwache apige.
Mwacha afanye mambo.
Yes, alivyopiga golikipa wa Inter Miami bana akaudaka.
Oh.
Baada ya hapo timu ndo ikakaa chini. E bana, wewe ndo umetukosesha ushindi kwenye mechi ya leo. Inabidi ule fine. Trezeguet amekula fine kwa kosa ya kupiga penalty ambayo yeye siye mpigaji wa penalty katika timu ya Al Ahly. Ingekuwa basi Wessam Ali alichukua mpira huo na kumpatia Trezeguet, bana wewe piga, hiyo ingeeleweka, lakini Wessam Ali hajafanya hivyo, alimwacha yeye mwenyewe apige penalty na akashindwa na kala fine. Lakini kitu kingine ambacho kimeshangaza kubwa ni ile captain wa Al Ahly El Shenawy, kipindi anahojiwa na mtangazaji kwenye mahojiano ya mwisho, mechi ya mwisho ambao walitoa sare, alishindwa kumwangalia mtangazaji, alifumba macho yake. Alifumba macho yake kuashiria kwamba mtangazaji mavazi aliyokuwa ameyavaa hayaendani na yeye.
So kwa sheria nini?
Wao ni watu wa dini sana.
Mwarabu eti
Ya, wameabudu dini sana, na akamwambia kwa nini mniangalia namna no? Na kusikiliza na nipa hapo kwa heshima ya kuheshimu michezo.
ya media.
Ya, tunakatazwa kuhojiwa, lakini kiuhalisia kabisa nilikuwa natakiwa nikatae kuja hapa, lakini nimefumba macho kwa sababu nakuheshimu na naheshimu kazi yangu. Kwa hiyo unaweza ukanioji na nimefumba macho. Lakini mwisho wa siku mwanadada alichukua uangalizi mkubwa akasema basi no, nashukuru kwa muda wako, unaweza ukarudi. Ndio yatokea kwenye uwanja hapo Amerika.
Bwana Ruge, nataka niongezee kidogo, lakini nikukumbushe tu kwamba kulikuwepo na klabu bingwa, sijui ilikuwa mwaka gani, kati ya Manchester alikuwa anatafuta ushindi huku Chelsea naye anatafuta ushindi.
Yes.
Didier Drogba ni mfungaji bora katika timu ya Chelsea, lakini pia Wayne Rooney na yeye kule walikuwa wamelingana.
Onero.
Sasa Chelsea kapata penalty, akakwenda kumlilia Lampard Drogba, nipe mpira nipige ili nimupiku jamaa kule, maana walikuwa wanaangalia ngambo kwa ngambo.
Ngana bao. Nimpige.
Yeah.
Nafikiri tunakumbuka sote kipindi kile.
Yes.
Yes, nakumbuka.
Alikwenda kumlilia, nipe mpira nipige.
Alikataa.
Lampard alisema sitokupa.
Sitokupa.
Aliyekuwa anatafuta mfungaji bora Wayne Rooney alikuwa ni Mwingereza pia.
Mimi nitapiga
Wayne Rooney ni Mwingereza.
Wote walikuwa Waingereza, Lampard na Wayne Rooney.
Yeah.
Ilibidi amnyime kabisa, lakini kisheria ukicheki Lampard alikuwa anatakiwa atozwe faini. Kwa sababu gani? Sisi tunatakiwa tupate mfungaji bora kwenye timu yetu.
Mfungaji bora alitokea Didier Drogba,
Kamnyima.
Umeona?
alifunga dakika za mwishoni kabisa.
Lakini jamaa alikwenda kumnyima kabisa, na hapo anapigania.
Kibishi.
Nipe nini niongeze.
Nipe, alilia, lakini yote kwa yote ni kile ambacho ndugu yangu amekwenda kuingia kwamba jamaa amekwenda kutozwa faini. Lakini ni vizuri kutozwa faini, maana kila kitu omba kwanza ruhusa.
Yalitokea kwanza hata hapa Tanzania.
Maana yeye alikwenda kuomba kabisa kanyimwa. Na yeye angiomba jamaa angemnyima ama angempa, angebaki hivyo hivyo, ingekuwa ni vizuri zaidi.
Angempa yes. Ingebaki hivyo. Maelewano angefanyika mle mle uwanjani ya wao wawili Wessam Ali na Trezeguet, bana naomba penalty nipige, nimejisikia mimi.
Uwanjani wakaelewana.
Na mchezaji kujisikia uwanjani kufanya kitu ni anaruhusiwa kufanya endapo wameelewana na ule amepewa
Umejisikia. Lakini
Yule muhusika yani.
wadhifa. Yes. Sasa alienda kimabavu.
ni kama alienda kimabavu. So bwana, naamini tuna la ziada hapa. Ni kwamba katika kipindi hichi bwana, ni kipindi cha Sport Zone ambacho tumekupa madini ya kutosha hapa. Imemwagwa na ndugu Venasi Mzaliwa pamoja na Monas.
Pamoja na Kakaruge hapa ni kwamba tunakwamba katika kipindi hichi bwana, usikose kucomment wala kulike na kushare pia.
Na kushare.
Tukutane kunako majaliwa.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.